Salama, tumepokelewa salama na maandalizi yalikuwa vizuri, japokuwa hali ya hewa ilikuwa inanisumbua kidogo. Baada ya kumaliza fight nilisumbuliwa sana na tumbo ya, lakini nashukuru Mungu tumerudi na ushindi Tanzania. Nachoweza kuzungumzia mimi ni kujiandaa tu vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilijiandaa vya kutosha, kwa sababu nilikuwa na nia na malengo ya kwa Mwenyezi Mungu akasimama mbele yangu kwa ajili nilifocus sana kwenye vitu nishinde. Siku zote hamna kitu chepesi, mtu anaweza akachukulia ni jambo lepesi, lakini sio kitu chepesi yani. Umeona? Ila tunachotaka tu kuambia Watanzania ya boxers Tanzania wapo na tuna train sana, ili mradi tu tuipush, yani tuendelee kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Kwa serikali waendelee kusupport tu boxing. Kama sasa hivi nashukuru commission ya ngumi ya wanatusupport vizuri, wanatusimamia vizuri, tofauti na mara ya kwanza. Ndio maana sasa hivi kazi kazi, nafikiri mambo mazuri bado yataendelea kuja.
Yote ni mafanikio na nia njema kwa vijana, na kama walivyoongea bondia hapa ni kwamba matayarisho mazuri na kuwa karibu nao zaidi na kuwapa miongozo na wanafuata hiyo miongozo, na ndio maana mafanikio yanakuja kwa kasi sana kwa kipindi cha uongozi wangu. Wito wangu ni kwamba ningependa serikali sasa hivi, kusema kweli tunaelemewa. Unaona kama vijana sasa wanakuja na mikanda, tuna mikanda sasa hivi mikubwa mitatu. Kwa lengo langu na kilio chetu kikubwa ni kwamba serikali lazima itusaidie kupata masponsa ili vijana wetu waweze kutetea mikanda yao hapa hapa nyumbani, wasitoke nje ya nchi, kwa sababu najua hawa vijana hawana ajira, wanategemea ngumi. Kwa hiyo akikaa hapa bila kutetea mkanda wake, unaweza kukuta akapata fight kwenda nje, akaenda akacheza, akipigwa anapoteza mkanda wake, kwa hiyo hawezi kuutetea. Kwa hiyo ningependa sana serikali iweze kujitokeza kutuombea, wadhamini wajitokeze kwa wingi ili vijana wetu waweze kutetea, kwa sababu mkanda aliochukua kijana sasa hivi tunaelekea ni next to WBC. Anaruhusiwa sasa hivi kucheza WBC International au WBC Continental. Kwa hiyo tunaomba serikali ijitokeze, wadhamini, ili kijana aweze kutetea ili aweze kwenda achezee mikanda ya WBC.
Mechi kiufupi ilikuwa ngumu. Mechi za ugenini kama mnavyozijua mara nyingi zinakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu tulipoanza raundi ya kwanza mpaka tunakwenda ya nne, kwa sababu international fight huwa zinatangazwa kila baada ya raundi nne kwamba matokeo yanakuwaje. Na tukatangaziwa kwamba tuko nyuma sana na pointi ambazo zimegaiwa na majaji. Tukaenda mpaka raundi ya nane tukatangaziwa tena tuko nyuma sana. Lakini kilichotusaidia nadhani ni userious wa bondia wangu na mimi mwalimu kujua nini tunakifanya, ndio kimetubeba kule na kujua tunalitangaza vipi taifa letu. Kwa sababu ilifika kipindi tulivyofika raundi ya 7 kwenda 8 tuligeuza mchezo kiasi kwamba hadi wale wa South Africa wakabadilika, wakaanza kumtaja Magufuli baada ya kumshangilia yule ndugu yao aliyekuwa anamuita Tiger. Kwa nadhani kazi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu, lakini kutokana na maandalizi yetu nadhani mwenyewe tumeacha historia huko South Africa, Richards Bay. Ni kwamba kilichotokea pale baada ya kumaliza ile fight, sababu hadi raundi ya 10 yule bwana anatangazwa bado yeye anaongoza kwenye kila kitu. Lakini hali yake ilikuwa mbaya sana baada ya kupigwa sana, yani alichezea kipigo kikali. Ulingo mzima kama umeangalia ile clip ulikuwa umejaa damu, alikuwa akachanwa chanwa uso mzima na champion hapo. Kwa hiyo kufika raundi ya 11 refa msauzi mwenzia akaona hapana, huyu bwana anaweza akafa ulingoni.
Onyesha bendera yetu.
Ikabidi asimamishe pambano ampe ushindi bwana Tony. Wamepokea vizuri, angalau wamepooza wengi wao ambao sio wazalendo, wakaongea ongea sana mambo tofauti tofauti, lakini tunamshukuru promoter wetu alikuwa ametuwekea ulinzi wa kutosha na hakuna ghasia yote iliyotokea, na tunamshukuru Mungu pia tulikuwa tuna Watanzania kama 100 ambao walikuja kumsupport huyu bwana. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika kitu.
Zungumzo kwa bondia kunatokana na juhudi zake mwenyewe, na haya aliyofanya sasa watamjua Tony Rashid ni nani, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakwenda chenyewe kwa nguvu zake bila kuwa promoted. Wamemjua Tony Rashid tangu anachukua ubingwa Afrika Mashariki na Kati pale katika ukumbi namba 361, na ile nasema ilikuwa ni ngazi tu ya kwenda kufika kwenye taji lingine kubwa zaidi. Mimi naweza tukasema tu kwamba Watanzania tujivunie kwamba tuna wachezaji ngumi wazuri, tena vijana ambao wanaweza kuletea sifa taifa na vile vile wakapata maisha mazuri kupitia mchezo wa ngumi. Mimi nasema tu wadhamini yale mambo yale ya kubagua baadhi ya michezo, michezo mingine haifai kudhaminiwa kwa sababu wanahangaika, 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 wanakuwa kama vile wanatwanga maji kwenye kinu, matokeo yake wanaloana uso, wadhamini wenyewe wanatiwa aibu. Mipira tunaona inakuja hapa, timu hazifanyi vizuri, kuna baadhi ya michezo chungu zima haifanyi vizuri, lakini boxing, hata Mwalimu Nyerere akiwa hai alikufa na mpaka amekufa anajua kabisa kwamba michezo miwili tu ilileta heshima katika nchi ya Tanzania, mchezo wa riadha Na mchezo wa ngumi tu, kwa sababu mpira hauna historia katika nchi hii ya kufanya vizuri. Na naona sasa hivi wanahangaika kwenda kwenye kombe la dunia. Mimi nadhani mpaka Malaika Gabriel ashuke aje kuwa namba 13 uwanjani kwa timu ya taifa ndio iende kombe la dunia, hatutaweza. Kwa hiyo wadhamini waache ubaguzi. Hii ni dhambi ya ubaguzi ya kutubagua sisi watu wa ngumi kwenda kuendekeza kwenye mpira. Ndio madhambi yao hayo ya kufungwa na watu kufa pressure kila siku viwanjani. Sisi watu wa ngumi tutaendelea kufurahi siku zote. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba naipongeza komisheni mpya ambayo tumechagua sisi wenyewe kwa hiari kwamba inatuongoza, na tunaipongeza vile vile serikali hasa kupitia Dr. Harrison Mwakyembe kwa kubadilisha sheria ambayo sasa michezo yote inatambulika kuwa ni ajira. Kwa hiyo mabondia wanajitambua sasa hivi. Haikuwa rahisi kwa Tony kwenda kushinda South Africa zamani, kwa sababu mchezo wenyewe kwanza at least ulikuwa utambuliwi na serikali. Tulikuwa tunafanya tu kama tunalazimisha, lakini kama serikali ingekuwa iko makini na kuangalia sheria zake, sisi wote tulikuwa tunafanya michezo wakati haijaruhusiwa rasmi, tungekula viboko wote. Lakini serikali sikivu, tumecreate kitu cha kutengeneza ajira kwa vijana na wanapata pesa na leo wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba huu ni mwanzo tu. Kama watu wataendeleza ubaguzi na kubagua mchezo mmoja, huo mchezo unaobagua ambao unapendelewa japokuwa hauna uwezo, utaendelea kupata tabu sana, na sisi mabondia tutatesa sana. Watakuja wadhamini wenyewe, sisi hatuna haja ya kupiga sana makelele, sisi hatuwaombi, isipokuwa haya mambo wanayofanya vijana watakuja wenyewe, kwa sababu tuko South Africa tunashangaa, tunaambiwa hapa wakija tukiomba udhamini katika nchi ya Tanzania wanasema makampuni ya South Africa yanasema hatudhamini ngumi, lakini huyu bondia ametoka kuchukua ubingwa South Africa. Kwa South Africa pale pale wanadhamini ngumi, isipokuwa makampuni yao yakifika Tanzania yanaleta ukaburu wa kubagua michezo. Kwa hiyo tunasema hivi, sisi watu wa ngumi tutaendelea kufanya kwa juhudi zetu na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, lakini nasema wadhamini watakuja wenyewe. Watakuja wenyewe baada ya kushindwa huko, michezo itakayofanya hovyo huko watashindwa, kwa sababu huwezi kudhamini kitu ambacho hakidhaminiki. Na maana kudhamini watu michezo ni kwamba sio kujaza watu. Michezo hiyo iwe na mafanikio, lakini boxing tayari imeonekana ina mafanikio makubwa sana.
Majina naitwa Aidali Mchanjo. Kwanza nimefurahi sana na nimefurahi bondia mwenzangu kuleta heshima Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba tunaweza, kwamba na sisi wenyewe Watanzania tunaweza, kwamba watu wasifikirie kwamba mpira tu na amna, kwamba na sisi kumbe tunaweza, kwamba support tu au sababu bwana. Kwa hiyo naomba sana Watanzania hata wadhamini au sababu bwana wanaenda kuwekeza kwenye mamipira, kwenye wapi, kwenye wapi, sisi wenyewe vile tunaweza. Watanzania kitu kimoja. Sababu nimefurahi kwa sababu bondia Tony Rashidi ni bondia mzuri, au sababu bwana mwenye discipline, mwenye kila kitu, au sababu bwana ni bondia mwenzangu ambaye kwamba mechi ya mwisho nilipiga naye 361 pale tarehe 24 na alinishinda kipointi, au sababu bwana fresh, na mimi nilifurahi sana na yeye mwenyewe kwa sababu ameenda South Africa, ameenda kupigana, ameleta heshima. Kwa hiyo mimi mwenyewe vile vile imenipa hamasa kwamba na mimi mwenyewe naweza na sisi wenyewe tunaweza vile vile, kwamba issue ni kujipanga na kutulia na kufanya mazoezi. Mchawi wa ngumi ni mazoezi. Kwa hiyo kwamba na sisi tunafurahi, tunashukuru uongozi wa sasa hivi jinsi unavyotuongoza fresh. Kwa hiyo yani kwamba mimi nimefurahi kwamba nafurahi sana ni bondia mwenzangu kuleta heshima mkanda kama huu. Sio poa ujue, yani sio poa kibongo bongo mkanda kama huu. Kwa hiyo lazima kweli mtu upambane. Kwa hiyo yani bondia mzuri ameenda kupambana kweli, kaonesha kiwango. Sisi wenyewe tumefurahi na mwenyewe nimependa sana. Nimefurahi.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa Tanzania hivi sasa tumejitoa kimasomaso, mabondia wengi. Ukiangalia Bruno vifua viwili kaleta mikanda miwili, Dulla Mbabe kaleta mikanda, Tony Rashid leo ameleta mikanda. Mimi naomba tu serikali mjitokeze kwa wingi, hususa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa kwetu Paulo Makonda. Tunaona vitu vimefanya vingi, unathamini michezo, lakini tunashangaa kwenye ngumi za kulipwa hatukuoni. Wachezaji wa mpira wa miguu umewapa milioni 10 10, wachezaji umewapa viwanja kule wapi? Umeona Kigamboni. Kwa nini ngumi za kulipwa zina nini? Sema nini? Sisi tunahitaji uje huku, tunakuhitaji. Kama vipi tupe hata mwaliko. Machampioni tuje hapo ofisini kwako tuonane na wewe. Tuna shida kuonana na wewe mheshimiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.